Na mpenzi mtazamaji, tukirejelea taarifa kuhusiana na sherehe za Madaraka Day, Rais William Ruto ametangaza pendekezo la kuboresha sheria ya mchango wa nyumba, kunradhi, kuwezesha waliochangia kupata mikopo ya nyumba za bei nafuu ya kiwango cha juu ya shilingi milioni 5. Rais aliyasema haya wakati wa maadhimisho ya sherehe za Madaraka Day huko Homa Bay, sherehe zilizofanyika chini ya kauli mbiu ya uchumi samawati, ambapo alitangaza kurudishwa mpango wa Kazi Mtaani.
Ufuo wa Ziwa Victoria katika kaunti ya Homa Bay, maadhimisho ya Madaraka ya mwaka huu yalionyesha nia ya kuleta mageuzi katika uchumi samawati. Siku hii iliadhimishwa na kauli mbiu ya uchumi samawati na masuala ya majini, ikiangazia ndoto ya serikali ya kupeleka sekta ya ubaharia kileleni. Rais William Ruto alitangaza mpango wa kuchochea uchumi wa samawati kupitia uboreshaji uvuvi, kupanua soko la samaki na kuelekeza uwekezaji katika mafunzo na ujuzi wa ubaharia. Hii ni miradi ambayo tayari kaunti ya Homa Bay imefaidi.
Ladies and gentlemen, the blue economy is a central pillar of the bottom-up economic transformation agenda with vast potential for job creation, food security, revenue generation, and rural development.
Katika hotuba yake, Rais Ruto pia alisema kuwa atatuma mswada bungeni wa kupendekeza ruhusa kwa watoa michango ya mfuko wa nyumba kupata mikopo ya juu ya shilingi milioni 5.
In recognition of the transformative power of technical and vocational education and training in tackling pressing socio-economic challenges such as youth unemployment, skills gaps and poverty.
Rais Ruto pia ameahidi kuzindua tena mradi wa Kazi Mtaani. Mbali na hayo, Rais Ruto pia ametangaza kuanzishwa kwa mpango wa kulipa bima ya SHA polepole, akiubandika jina la utani Lipa Mosmos. Vile vile Rais Ruto ameahidi kuwaajiri walimu 24,000 kufikia Januari mwaka ujao. Wakenya sasa wanangoja kuona muendelezo wa maendeleo katika sekta mbalimbali kote nchini. Elimelek Modori, Runinga ya KU.